Wakaenda kwa kambi ya Waaramu, lakini walipofika huko hapakuwa na mtu. 6. Maana Mwenyezi Mungu alilifanya jeshi la Waaramu lisikie sauti kama ya jeshi kubwa lililokuwa na magari na farasi. Waaramu wakadhani kuwa mfalme wa Israeli amekodisha majeshi ya Wahiti na Wamisri kuja kuwashambulia. 7. Basi katika usiku huo Waaramu walikimbia wote ili wakayaokoa maisha yao, wakiacha mahema yao, farasi na punda wao, na hata kambi yao jinsi ilivyokuwa. 8. Wakoma wale wanne walipofika pembeni mwa kambi, waliingia ndani ya hema moja. Wakala na kunywa vile walivyopata humo. Wakachukua fedha, dhahabu na nguo. Wakaenda wakazificha. Wakaingia katika hema nyingine na kufanya vivyo hivyo.
Yes.
9.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema ya kwamba 3 hadi 8 ni hapo. Tusimame. Baba, katika ambao walikuwa na njaa, watu wa ukoma wanne, lakini hiyo nchi kulikuwa na njaa, hakukuwa na chakula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo ulifika, ilibidi wale watu, wakati ambapo walikuwa jeshi kubwa, wamekaa pale wanafanya vitu visivyostahili. Nipatie simu. Nadhani hatuna chat nikiongea. Na kunyang'anya naiweka hapa na mwenyewe inabaki hapa, naenda kutumia kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakajiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo walijiandaa wakatembea, wakaenda kutafuta jinsi watakavyoweza kukula, wakajiambia ndani ya kwamba wanaweza kosa kupata chakula cha kukula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujakuja hapa kuona huruma, naweza kaa hapa mpaka saa 10. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sababu mimi nililala hapa. Hata ukiuliza kwangu nilifika nikaingia tu kwa nyumba dakika kidogo na nikatoka. Kuoga peke yake. Wakati ambapo uko ndani ya nyumba ya Mungu ni lazima uone ya kwamba kuna miujiza ambao Mungu anaenda kuufanya katika maisha yako. Wale walijiamini wakasema ya kwamba tunaweza enda katika kambi lile, huenda wanaweza wakatukaribisha ama wanaweza wakakataa, lakini wakajipa imani. Wakati ambapo walikuwa njiani ni watu wanne, lakini Mwenyezi Mungu akaongoza hatua zao, akaweka kishindo kabisa, wakaanza kutembea na ujasiri. Wale jeshi walikimbia kwa sababu walijua ya kwamba kuna jeshi kubwa, huenda mfalme aliteua, ametafuta, amelikomboa. Asubuhi ya leo, jioni ya leo, huenda leo wamekuona haufai, wameona boma lenu wanaingiza giza, lakini wakati unapotembea ndani, yeye anabomoa. Bwana Yesu asifiwe. Kitisho cha imani kinaokoa. Wacha kuogopa maneno ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuogopa vitisho vya maadui, maana wakati ambapo waliingia, hapo ndipo Mungu alifanya miujiza, akaongoza hatua zao. Washami walikimbia, walikimbia na jeshi lao, wakaacha vyakula, walikula vyakula vile. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukisikia sauti za maadui, hapa ndio unaanza kuomba, unasema sitaomba tena. Ninakwambia dada yangu, wakati utakuwa na imani, utatetemesha waganga, utatetemesha wachawi, hata katika biashara yako, hata pale kazini. Lilia Mungu akupe kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huku ni kama watu wako kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuja kanisa saa 5 na bado hata umekuja saa 6 na bado huwezi changamkia Mungu. Mimi nachangamkianga Mungu wakati wa magumu haya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kishindo, Bwana Yesu asifiwe. Kishindo kilitoka wapi?
Maana watu walikuwa na ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Wanakufa njaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati walianza kutembea, wakajiambia mioyoni mwao, lazima tutafika mahali pale. Wakati wanapokuwa njiani, wameshajua watakufa, wameshajua watateswa, lakini wakajipa imani ya kwamba tutaenda pale. Wakati walifika pale, uponyaji ukaingia, wakapata chakula wakala. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuogopa maneno ya wanadamu. Yesu alisema na alikuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukisema unaanza kujipea stress, mimi nikisema nasikianga vizuri. Ndio maana nilikuwa navaa hiyo koti. Nikasema kwamba si yangu. Lakini wakati nimerejeshea mwenye koti, koti ni la. Lakini nikimwazima sasa nitoka kwa barabara, wanasema Bishop leo alikuwa na shuti. Kumbe anapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeiomba. Wakoma walikula chakula ambacho si chao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao tuko nao hapa kanisani wanakuja dakika 2 baada haijaisha washahepa wameenda. Alafu nasikia wewe ndio ulimleta, unasikia jambo linampata, ati huyu ni memba wetu wa church. Utaenda huko peke yako. Mimi mwezi niona nimeamka. Kama unajua akitoka anaenda kazi. Sister sorry. The rest. Ule najua anatoka Huruma kazi. Ishi vile Mungu anataka ukae. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wanaenda, Mungu alifanya kishindo kikubwa kisikike katika kambi ya Waaramu. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wanaenda, Mungu akafanya kishindo kisikike. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo tu wakisonga, Washami wakachukua wakakimbia, wakaacha farasi zao. Wewe sauti ya maadui ikisikika kidogo, oh, nitaacha kanisa, sitaenda kanisani. Sasa ati mtu amekujaribu kidogo kaimani kidogo, Bwana usiache kanisa kwa sababu amekuambia urekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kanisa kwa sababu alikutoa hapa penye unakaa akakusongesha nyuma. Usiache kanisa kwa sababu ulikuwa unapiga mtindi ikaenda wrong side, tukakwambia kwamba ndugu, patia mwingine apige. Sasa umetubeba kwa roho. Wachana na hizo, jiachilie mbele za Bwana. Ambia Mungu, wahubiri ambao wamehubiri asubuhi, wamehubiri wakafundisha, nikaanza kutafakari maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema Sunday, manabii ndio mnatufundisha na wale ambao tunawalea kiimani. Ibada asubuhi itakuokoa, itakufungua. Mimi hata vizuri sipangi, naamka asubuhi nakwambia kwamba wewe utahubiri. Anaka. Mafunzo. Mungu hutumia waliodharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatumia viumbe vilivyodharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Anatumia wewe ambaye wanatukana, wewe ambaye wanakuona useless, wewe ambaye wanakuona hauna maana. Wewe ndiye mtu Mungu anatumia na kuinua mbele ya watu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wenyu hamwezi pokea kwa sababu imani yenu, hamwezi mkapokea kwamba Mungu anakuinua wewe kwa hilo boma lenyu. Kuna matanga mengine kwa boma zingine hata hawana haja wewe uchange. Watoto wa nyumba moja wakisimama waseme pesa imetosha kulipa gharama ya matanga. Kuna yenye imekuwa huko nyumbani, watu walianza kukula vile huyo mzee amekufa. Sasa hoteli ilifungwa jana. Jana hapana, leo bado iko. Itafungwa kesho. Sasa wenye walikuwa wanaenda huko ati twende Katari, inaitwa Katari. Huko. Sasa saa hiyo hoteli itafungwa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Jiachilie mbele za Bwana. Mungu anatumia viumbe vidhaifu. Chairman ameongea kwa uchungu kwa sababu mimi ningeongea mbaya. Huwezi kuja nikuombea ushike mimba alafu unaniambia hapo nataka kutoa. Hata niza kupiga ngumi hata kofi ukufe. Unajua mimi kaanga na mimi wale walikaa na mimi wananijua. Kuchapa mtu mimi nachukua sekunde moja ama sofi ni ubaya. Sasa siwezi ongea hiyo. Nikiongea naweza kuwa mkali. Sitaki kuongea hiyo. Chairman, umefanya vizuri kuongea. Na mwenye amekukasirikia tutamwombea msamaha saa hii. Hatua ndogo inaweza ikaleta matokeo kubwa. Hatua ndogo inaweza ikaleta matokeo makubwa.
Nilikuwa nakumbusha Jenta usiku tukiwa hapa ya kwamba Mama Jenta, hebu imagine tulianza kanisa tukawa watu wangapi? Nikamwambia pengine anaweza sahau maonyo yenye Mungu alituonya. Tembea, jiulize ya kwamba katika hatua ndogo hii Mungu anaenda kuinua, anaenda kuweka kwa level, anaenda kupanulia mipaka. Watu wataulizana imekuwa aje. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kupea pesa waganga, pea pesa watumishi. Nang'ana na waganga, nang'ang'ana na watu ambao hawafai. Mimi huwezi nipata kwa vitu kama hizo. Mimi huwezi nipata huko. Mungu anaweza kupigana bila silaha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapigana bila silaha. Kana Godfrey akihubiri, nikasema Godfrey sasa leo hii injili anachoma sana mpaka nikaanza kutafakari peke yangu. Mimi sasa sitaki watu wenye wamekomaa kiroho nyinyi kuhubiri. Mmezoea madhabahu. Nyinyi wachia wao watoto wadogo wafanye nini? Wahubiri, wajazwe. Nikitoa Godfrey nikimpeleka Mathayo pale crusade, akianza kuhubiri watu wanasema kwamba huyu ndio bishop wao. Na unavaa smart unang'ara. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Mama pia mpigie makofi. Leo amehubiri na ujasiri. Hata Sunday ni wewe na Brenda Walucho. Nyinyi ndio mnatuhubiria Sunday. Na nimewaambia mapema. Na hii wiki yote ni yako. Mimi nitakuwa naingia kukaa. Hivyo hivyo kila mtu unapata msaidizi. Hata kama utachukua tu muda usome tu Marko, unasema kwa Marko alisema, imagine Marko alisema, hapo ndio Mungu anaweza kuinua. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi. Unajua hatua ndogo inazaa kitu kikubwa. Usiwe kama ule kiwete. Amuka utembee. Akochi ilikuwa akochi maji unajua kuhubiri. Siku alisimama kuhubiri, sasa alihubiri vizuri. Wewe ukingoja ati unataka kusikia sauti ya Walucho, sasa utaisikia Sunday. Walucho no, bibi ya Godfrey. Utasikia Sunday. Unajua kuhubiri. Hii wiki yote aishi tu akijiandaa. Hivyo hivyo. Na nyinyi mkianza kucheza hapo nitawalima. Anza kujiandaa. Chama. Hata kama utaamka useme kwamba tusome Luka 2 na useme Luka 2 inasema aje, na urudie tena kwamba Luka alikuwa anafanya. Hapo ndio sasa utaanza kuinuliwa. Siku nyingine utahubiri kitabu kingine na utachangamsha watu, watashangaa, maana wamekulea. Mungu anatumia waliodharauliwa. Daudi alikuwa amedharauliwa, walikuwa wanamuona hafai, akainuliwa ni mfalme. Watu wanashangaa, wanauliza imekuwaje? Yeye Mungu alifanya njia akabadilisha hali. Kama afe basi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tunataka kusikia sauti ya Brenda, uko hapa by saa 3. Atakuwa ameshasimama. Sasa wewe bibi ya chama, usiende sasa umkalishe mkuje na yeye. Hiyo siku kuja usikie vile anahubiri. Hata kama atasimama na meka na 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 na, wewe piga tu makofi, shangilia hapo wakati wa na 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 na, hapo ndipo Mungu anamuinua, anamjaza moto, maana nishaomba vibali. Jenta anacheka, next ni wewe. Mungu anaweza kupigana bila silaha. Hofu ya adui hutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya adui yako inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Hofu ya adui inatoka kwa Mungu. Mimi wanaotaka nikufa kwa hard time. Bwana Yesu asifiwe. Yusikufi. Wakati anaweka Mildred ati anaweka mshale, Mungu anaona kwamba kuna mshale, wewe unashinda. Mimi natembea juu. Unajua unaweza roga mtu ambaye arogwi. Kama mimi huwezi nikemea nikufe. Ukijaribu kunikemea nikufe, hapo ndio nakula vizuri. Kwanza usiku roho inasema kwamba nikule nyama. Ukikuja kuniroga, ninapata niko na mfupa ya nyama, kwa nakula nguruwe. Nakula nguruwe. Hiyo ya nguruwe. Nakula vizuri sana.
Nakula wakati ambapo Mildred anasema hapo ndo nakula, wa majini wakituma na nipanda kimfupa nguruwe kwa mdomo. Majini yako inakimbia inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Atuona kataa kukula, kinachoingia ndani ya tumbo si kibaya, kinachotoka. Mimi sikufundishwa na baba yangu nisikule nguruwe. Judy batukania. Teba Francis ndiyo simbatukani. Ngani ali pastor wefu. Bakhukania khulia enguruwe yoberese singira munda Silas. Khulia bilayi nikhwamala olia nekhandi khubora Yesu ni baba adekha. Khandi omanyire enguruwe nendayi khasi bakhanganga babukulanga Salomoni bagwara bati. Nomala webukurira nolia. Bwana Yesu asifiwe. Kilicho cha Mungu ni cha Mungu. Mukama afwe basi. Cha Mungu ni cha Mungu. Nalo Judy ndecho wao nonde bambwenda khulia enguruwe. Nombona sauti ninji chakhenga sa enguruwe yocho sokule no idekha bilayi. Ndalia sa pole pole. Mildred nikhwicha narekha mbwe ata khukha khurisia enguruwe mbu solia lia enguruwe. Khandi mubifuria byaye aho khadedekha. Bwana Yesu asifiwe. Baraka haipaswi kufichwa. Baraka haipaswi kufanya nini? Kufichwa. Watu mnaficha baraka. Nashukuru wale watoto ambao nitaendelea kufundisha hii topic baadaye. Nimemaliza kuhudumu, ketini chini.